We kick off with this DX. You know, our budget na assume uko na 400. Hiyo 400 huku unaweza pata gari gani? Unaona? So hapa tuko na Toyota DX. It's a very famous car. Inakuja na alloy rims as you can see. It's a very famous car. Hii najua watu wengi wanaijua sana. Yeah? Wacha tuanze na interior. Ndani very clean, hata door panels unaona venye ni safi. Angalia gari. Boot space kubwa. Load capacity ni kama tu ya Probox. Unaona? So hii na Probox ni same, lakini hii ni manual. Unaona? Ni 5 speed manual. Mileage ndio hiyo hapo 282,000. Ni gari safi, naweza sema hivyo. Haina mambo mingi. So this car is only going for 440. Ndio hii bei hapa. Hata namba ndio hiyo hapo. Watu wamekuwa wakinihanda, "Hey, KK uoneshi namba," but owners wa hizi magari hawataki juu hata after selling atakuwa tu anapigiwa. Unaona? So ni 1300 cc, year of manufacture 1998. Wacha tuone DX ingine hapa, lakini iko up kidogo. Hii ni 545. Yeah, let's say hata ubargain ikuwe 500. Unaona? Alloy rim still white in color. Alafu hii iko na ka spoiler hivi, inakaa kijana kijana hivi. Unaona? Gari poa sana, inakaa smart. Acha tuone ndani, inakuja na leather seat covers as you can see. Very spacious. Boot space kubwa. Mbele inakaa hivi. Unaiona? Na ni automatic. Sasa hii ni automatic. Mileage ni 205 thousand kilometers, ndio hiyo hapo. Very clean. Hii haina any issue. Utaangalia tu engine na you take the car. Ndio hiyo number just in case you want it. What other car? Unajua our budget. Nimeona Lancer, Mitsubishi Lancer fulani iko hapa. Wacha tuone hii KAS ina cost pesa ngapi? Leo ni 400 ama tuanze na hii Tiida KCM inakuja na reverse camera, metallic silver in color, alloy rims, tires in good condition, you will not need to change. This one is going for 545. This one is going for 545. Very clean car. Unaona? Angalia tires. So ndizo hizi details. Ni I think inakuwa 1500 cc, year of manufacture 2010 na ni 5 545. Let's say ubargain vizuri. Unajua, wacha ni kufundishe kubargain. Gari mtu aendangi ukiwa excited. Unaonyesha the owner it's as if hayuko interested, lakini you are interested. Unaona? Unamwambia mimi niko na hii bei, unaona aje? Ah, si hatujaona ndani. Hatujaona ndani. Imefungwa. Wacha tuone ingine hapa. Hiyo imefungwa. Hapa ni Lancer KAS. Najua watu wengi wana hii gari wanaipenda. Unaona Lancer. Ni ya red. Sijui kama mwenyewe atakubali. So this car is going for 460. Ndizo hizi details. Alafu number just in case you want this car, 0720 37 63 57. That is the number. Ni 1.8 liter, hiyo ni 1800 cc na ni 1998 year of manufacture. Unaona? Very good, very good, very good. Inakaa poa. Unaicheki? Ah, very nice car. So this car ukiwa na 460, lakini ameandika negotiable. Si mmeona? Inakuja na spoiler hapo. Tires in good condition na ni alloy. Yani ni perfect. Ni perfect. Haya, wacha tutafute gari ingine ya 400. Wacha tuende hapa mbele. Hapa tuko na Mazda Demio, KCV ndio registration, maroon in color, inakuja na alloy rims, tires in good condition. Sasa bei yake ni 500,000. You know, hii ni 1300 cc. Hii ni petrol. Yeah, hii ni petrol. Inakuja reverse camera, ndio hiyo. Kana kaka safi. Acha tu, kwani amefunga?
He has closed, but looking from the outside, viti ni fabric. Ndizo hizo. Viti ni fabric, ni automatic transmission. Yeah, just in case you're interested, bei ni 500, you can negotiate more and more. Haya, so hii bazaar nimepatana na Nissan Tiida safi sana. Wacha niwaonyeshe. Ni kasafi.
Nimechoka.
Kasafi sana. Eh? Unaiona? Very very clean. Tires ni kani mpya, unacheki, na ni alloy rims. Wacha tuone ndani. Hapo ndio utani. Ayayaya, angalia interior. Door panels. Wow. Wow. This car is so so clean. Even the locking, thumbs up. Ndio hiyo screen hapo. Wow. So hii inakuja na driving mode. Sijui kama utaiona vizuri. Ndio hii hapa eco mode. Just in case hautaki kutumia fuel, you want to save as much fuel as possible. Alafu ameiwekea pale air freshener, so it smelling nice. So inakuja na semi leather seats. What I mean by semi leather, some parts iko na fabric, some parts iko na leather. That's what I mean. Iko na armrest. It's a very clean car, ni KCQ. Ndizo hizi details. So bei najua ifall hapo kwa bei yetu. Hii ni 1500 cc. Haifall kwa bei yetu, ina fall 680, but you can try to negotiate, but hii gari ni clean. Hii hata ukitolea 650, uko sawa. Eh? Hapa tuko na NZE white in color. Hii ina go for 510, nitakuwa naonyesha details, white in color. Unajua NZE ni za kitambo. Unakuta kama hii ni ya 204 kitu kama hiyo, unaona? So sio gari ya tu expect iko perfect. So inakuja na newer tires na steel rims. Ndani ni clean as you can see, very very clean. Hata hizi door panels itakwambia a lot about the car, unaona? Wacha tuone. Very very clean. Nakwambia leo ukikosa gari, hata wewe ujiite kama mkutano. So ni very clean, angalia, angalia tu. So haina mambo mingi na ni automatic. Unaona? Radio yako ndio ile. Haya, hii inakuwa 1500 cc. Ni moja tu nilionanga ya manual ya 1300 cc, but this one is 1500 cc. Hizo hizi details. 1500 cc, year of manufacture 2002. Unaona? Haya, wacha tuendelee kutafuta magari bei nafuu. Unaona? Haya. Wacha tuone haka. Hii najua iko 400 hapo. Hii iko 1.5. Nimekadharau aje. Haya, nimepatana na Nissan Note. Nissan Note 385. Hiyo ndio bei. Blue in color, offset tires. What I mean by offset, hizi tires zimetoka nje kidogo. Unaona? Inakaa tu masculine. Ni 1500 cc, year of manufacture 2007. Hapo imefunguka. Aftermarket screen. What I mean by aftermarket, ukiaisikia kitu aftermarket haikuja na gari, imewekwa ya later. So viti ni fabric as you can see. Nyuma haifunguki, sijui kwa nini, maybe amelock ama ni mimi naogopa kutumia force. One thing about Nissan ni space. Nissan huwa na space, huwa spacious sana. Hii ni blue na utaifanyia dry nini some checks. Naona kama huku hizi ni, usikose kununua gari juu ya ish ish. Ukiona utaiwakia una negotiate nayo, unanielewa? Yeah, otherwise the car is good from the outlook. Utaangalia engine, you will do your checks, si ndio? Haya, wacha tuendelee. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza, KK, kwani siwezi pata Probox mzuri ya 400K? So hapa niko na moja. It's above 400,000 a little bit. Unaona KBV inakuja na roof rack hapo, you can put your things there. Wacha kwanza tuanze na tires. Tires ziko sawa, in good condition, hazijaisha. Wacha tuone ndani sasa. Hapa ndio kusema kweli. Hii imechapa kazi proper. Hii ukiweza angalia hata huku. I'll be giving my final verdict. Sijaanza kui rule out, lakini sio gari, Sasa nitasema aje? Hii gari imechapa kazi proper. Ndizo hizi details just in case you are interested in this. 1500 cc, bei ni 460. Yeah, so my verdict is hii gari imechapa kazi proper. Unanielewa? Hii gari imechapa kazi proper. You'll do your checks. Ukiona inakufaa pita nayo, lakini ukiona imechapa sana, jua hata time ya kukufanyia kazi pia ni limited. Unanielewa? Mi nitasema hivyo, but mi haijanifurahisha. Imeenda sana. So wacha tuangalie hii Town Ace ni pesa ngapi? Unajua Town Ace pia ni gari ya kazi. Unaona? Hii inakuwa gari ya kazi. Hii gari ina go for 645, ndizo hizo details. Mzuri sana. Mi nachukua video naonyesha customers wangu wakifurahisha na kutafuta. So KBR in good condition. Ni 645, year of manufacture 2005, ni 1800 cc by the way, na ni manual. Unaona? Ni manual. Wow, very nice, very nice. Boot space ni kubwa as you can see. Ni gari poa. Mi naweza sema hata condition ya hii gari, tires ameiwekea mpya. So ni gari poa, ni gari poa. Hiyo piga. Haya, hapa tuko na Passo. Passo ni 1000 cc. White in color. Unaiona? Ndizo hizi details. Interior inakaa hivi. Very very clean. Bei ni 450. Lakini najua ukiweza kuja na cash, tuseme hata 430 ama hebu mtry na 400. Lakini huku kuna space, sijui shida ni nini. Ile kwani imegonga kitu ama ni bumper imeguzwa tu? Inafaa kuwa hivi, imeshikana hivi. Sasa sijui that side imefanya nini, lakini ni poa. Hii gari from the look of things ijaenda sana. Sijui kama unanielewa. From the look of things, outside haijaenda sana. Unaona? Ni kagari kasafi. Hii piga na ukiwa na cash umwambie, ni aje, mimi niko na kitu 420, kitu kaa hiyo. Unaona? Na mtaelewana. Ni gari safi, hata interior najua mmeona. Hapa tuko na Nissan Vanette. Unaona? KCG. Bei ni 550. Unaiona? 550. Na ni 1800 cc na ni diesel. So kitu moja imenibamba na hii gari, inakuja na seats. Unaona? Inakuja na seats. That's one thing imenifurahisha sana na hii gari. Very nice. Hii ni kuchukua tu na kuanza kazi. Unaona? Gari safi. Acha tu. Oh. Mtu ako mbele, lakini you'll do your checks. 550. Piga hiyo namba, chukua hiyo gari. Yeah. Haya, twende kwa DX fulani. Hii ni DX. Acha tuone. Inakaa Caldina, ni Caldina KBA, white in color. Tires ziko sawa. Unaiona? Caldina. Kama unapenda mambo kitambo ndio hii gari. Alafu ni automatic, angalia tu, angalia tu. So bei yake ndio hiyo hapo. Ni 450. Hiyo manufacture ni 2000 na ni 1500 cc. So gari iko na nguvu na pia ni fuel saver in that haina engine kubwa. Kuna Caldina nishaiona 1800 cc, lakini saa hii unakuta ni 1500 cc. Wacha tuone hapo. Yes, habari. So ukiangalia ni gari very clean. Gari ya hiyo mwaka na iko in this condition. Ni gari imechungwa sana. Unaona? Gari poa sana, ni automatic. Yeah, hii haina mambo mingi. So contact that number if you need a Caldina ya 450. Leo niliwaambia ni kuchukua kalamu na karatasi, unaandika tu deals, deals. Unanielewa? Yeah, wacha tuende kwa gari zingine. Hii Premio Nyoka ni 570.
Naona Premio Nyoka mwenye alikuwa anaitisha Premio Nyoka ndio hii gari ni 570, but you can negotiate more. Hii naweza kuambia, hata unaweza ambia mwenyewe. Hii handle kweli imeenda wapi? Unaanza tu hata 500 usikie mahali mtafikishana. Haya, acha tuende mbele tuone more deals. Tutaenda kona gani? Acha tuende kwa hii NZE, lakini hii nilikuwa nimeonyeshana NZE. Hii nilikuwa nimeonyeshana last time. Sipendi kurudia gari, sipendi kurudia gari. Haya, acha tuingie. Haya, nimeona 100 Toyota 100 hapa KAP. Leo ni random, unaona KAP. Hii najua nikiipea budget naona kama ni kitu 3 haijafika 400. Hii tuipee 350, unaona, because body itataka some work, body it will need some work, unaona. Haya, acha tuone. So unaona I was right, ni 1500 cc. Acha tuone ndani venye iko. Ni manual, 5 speed manual. Naona viti amezishughulikia. Hii ni aftermarket. Mileage ni 285 as you can see. Naweza sema ni gari clean. Unajua uzuri wa hii gari, unaweza tuseme ubargain hata 20K ama hata 30K. Useme hii gari nitaipea kama so mbili, this car will be perfect for you. Utaangalia tu saa hii engine kama inaguruma, na uchukue gari, si ndio? Haya, nilikuwa nimeona Platz, ndio hii hapa Platz, metallic silver in color, KBB, inakuja na alloy rims, tires in good condition. This car is going for 400K. Unaiona 400K, year of manufacture 2000 na ni 1500 cc. So kama umeona kitu, body ameishughulikia, body ameishughulikia vizuri, tires ameishughulikia. So this car nimeona kioo ya mbele ni kaa ime crack. So ukinunua hii gari unaangalia engine kaa iko sawa, hiyo kioo you'll negotiate with it. Unamwambia kioo inatokanga pesa fulani, let's assume 10K, ni 10K, utanitolea hiyo, tuanze kuongea from that, si ndio? Piga hiyo namba, chukua hiyo gari, si ndio? Yeah. Sijui kaa hii Demio iko within our budget. 630 not within our budget. Tuingie kona gani? Tuingie kona gani? Wacha tuone hivi Vitz KCN. Mi najua iko within our budget. Yeah, lakini from the look of things hii gari ni safi. Si ati yo. Enyewe hii gari ni safi. Hii haiwezi kuwa within our budget wewe. Iko juu kidogo. Si unaona? Ye. Hii gari ni safi. Ni kama ni ya lady owned, eh? Na iko inaenda sana. So budget, ye, si ndio hiyo? Bei ni 650 na ni ya 2010 na ndio hiyo namba hapo. Hii gari ni safi sana. Ni safi sana. Unaiona? Pigeni. Hii gari ni safi. Hata kama ni hiyo 650. Uko na gari safi?
Gari ni safi.
Safi.
Gari ni safi. Clean unit.
Hii ni clean. Mileage yake ni ngapi? Mileage yake ni ngapi?
Mileage iko 1 confirm.
So piga hii namba hapa 0723 597 823. Reach out na hii gari ni safi.
Key iko hapa.
Haiko hapo lakini less than 200.
Yeah, less than 200.
Sawa. So mmejisikilia from the owner, this is less than 200K mileage na ni 650. You can negotiate. You can negotiate. Ni gari safi. Mi nimeiapprove. Yeah? Tuende mbele. Our budget, our budget. Yeah? Our budget. Wacha tuone hii ni ngapi? 340. Hii ni FN. Hii FN I'm not familiar with it. Hii ni Nissan FN.
Ni kapoa KAW, ni kasedan hivi. Unaona? Metallic silver in color. Kagari kapoa. Haina mambo mingi, tires in good condition, you will not need to change anything. Acha tuone ndani. Habari ndugu, kidogo tu nichukue. So viti ziko in good condition, very spacious. So this car is going for 340. 340, just in case you're interested, utacheck kama it's doing well. Ni 1500 cc. 340 is the price na namba yake ndio 0720 717 886. Just in case you're interested. From the look of things, mi naona gari iko poa. Gari iko poa. Call na uchukue gari, si ndio? Haya, sasa hapa nimepatana na Evoque. Najua hata hii haiwezi kuwa within our budget, lakini kagari tu kamenifurahisha. So hii gari 5.2. Hey, 5.2 not within our budget. Pia huku Car Bazaar kuna kuana Discover, mseme tu ati ni magari low budget. Kama hii ina go for 3.1, ni ya 2010 ndio hii. Unaona? Ni kagari kapoa, ni sio kagari. We 3000 cc iko poa, iko poa, lakini sio within our budget. Hii ni 630. Najua kuna mtu ameona akasema, "KK, kwani unaacha hiyo?" Leo tuna work na budget ya 400. Voxy, wacha tuone hii. Tuone hii budget yake ni ngapi. Voxy, Voxy, Voxy. 680. Lakini just in case you're interested, wacha niwaonyeshe details. Ndizo hizo details. Just in case you're interested. Ni gari poa, naona body ameiwakia, hata ameipaka rangi. Alloy rims, tires iko sawa. Ndani inakaa hivi, very clean by the way. Ukiangalia hata hizi seats. Yes, ni aje? Hizi seats ziko very clean. Hey. Very very clean. Na ni 7 seater. As you can see, very spacious. Check your space. We, seats ndizo hizo. Hey. Bro, hii gari ni deal. Engine iko aje?
Engine iko sawa.
Iko poa kabisa, ina run vizuri. So ndio hii price 680 and you can negotiate. Ndio hii number ni ya 2006. Unacheki? Very nice, 2000 cc. It's not a consumer. Yeah, call your number, chukua hii gari, approved. Approved. Twende mbele tuone more and more deals. Alafu nitakuwa na video ya Fielder itakuwa ina come katikati ya wiki hapo, maybe Wednesday or Thursday. Make sure you check out, si ndio? Kama unataka mafielders, right? Yes, lakini leo budget yetu si mnaelewa, tuko fixed mahali 400. So far nimewaletea kadhaa za 400. Wacha tuone pia zingine ziki na range wapi, si ndio? Yeah. So hapa nimepatana na RAV4 na hii singepita kama sijawaonyesha. Ni ya 2001. Ni ya 2001 hii gari, as you can see, ni ile ya tire kwa boot. You see? Very good, inakuja na all terrain tires as you can see. Acha tuone venye iko. Ai, hii ni kama imefungwa. Ah, mbele inafunguka. Very nice, very nice. Nitakuwa naonyesha details. Leather seat covers, I think these are aftermarket. Kupata gari ya kitambo hivyo in this condition sio rahisi. Ndizo hizi details. Bei ni 680, 2000 cc. Yeah. So hapa tuko na Subaru Forester, the old shape. Inakuja na aftermarket many things. Unakuta kama hii lip, hii ni aftermarket, unaiona? Hey, na ni extended. Unacheki? Very nice, inakaa poa sana. Hii ni ya kijana na inakuja na offset tires. Offset, what I mean ni imetokea nje kidogo tu. Haya, so ndizo hizi details about the car. Ni 899, year of manufacture 1998.
It looks good. Kwa kijana hii gari inakaa poa, na pia pale kwa exhaust inaonekana ilikuwa imesukwa. Wacha tuone. Original Subaru frameless. Hey, sikia tu sauti. Savara. Naona next service itafanyiwa at 188088. Wow, na ni manual. Very nice. Wacha nitoke nisipigwe strike. So if you are interested in this Subaru Forester, ndio ile intake yake pale. Very nice. It looks good. Eh? From that angle you can see it. Na hii color yake sio white. Iko na ka white na ka greenish hivi kwa umbali. You know? Yeah, call the number. Chukua gari. Najua yuko within our budget, but gari kani mzuri hatuachi. Wacha tuende kwa IO. Wacha tuingie kwa IO tuone ina cost ngapi hivi. Hii IO inataka only 460. Unaona? Yes, habari zenu. So ni KDM black in color, inakuja na all terrain tires, alloy. Hii gari ni nzuri. Ndio hii off-road gear, automatic transmission, screen. Very nice. By the way, hii gari kama uko na hiyo pesa, let's say hata akwambie ni 430, chukua hii gari. Chukua hii gari. Very clean. Inakuja na extra tire hapo. Very nice. At that price kupata hii gari sio rahisi. Kama umekuwa ukitafuta hii gari, you know. You know. Haya, chukua hiyo gari. Najua mnasikianga nikiwaambia, mnasema ai OKK ni aje? Haya, wacha tuingie hapa tuone bei za gari zingine. Hii Ractis inakaa kucost ngapi hivi? Pia hii ni kasafi. Hii ni 820. It's way beyond our budget. Way beyond our budget. 820. It's way beyond. Wacha tuingie huko chini tuone more and more. Haya, haya, haya. So hapa tuko na inaitwa Toyota Wish. Eh? Hii ni Toyota Wish KCL, new shape by the way. KCL anauza at 880. Newer tires as you can see. Wacha tuone interior kidogo. Ah, sitakumulika. So inakuja na fabric seats na hii ni 7 seater. Automatic transmission, inakuja na screen. Very nice metallic silver in color. Ndizo hizi details. Just in case you're interested, ndizo hizi details. 0723720440, you can negotiate. Mwambie KK amenituma. Hii inakuwa 1800 cc, so ni gari iko na nguvu. Unaona? KK amenituma. Unaweza nipe na 850, kitu kama hiyo. Yeah? But gari iko clean. Hii hakuna kitu unabadilisha, you know? Yeah. Wacha tuende mbele tuone more and more and more. Fun Cargo. Hapa tuko na Fun Cargo. Hii gari tulisemanga hatutakuwa tunaiwacha. Bei ni 395 as you can see. Ni 1300 cc, year of manufacture 2000. So it's probably 26 years old. KZ, body in good condition. Naona ameishughulikia na inakuja na kakala fulani unique. Acha tuone ndani venye inakaa. Yeah. Gari ni kapoa, ni poa. Hii ni 5 seater, very spacious, boot space decent. Mbele inakaa hivyo. So just in case you have that 395, you can negotiate. Inaweza kuambia unaweza eh? Oh, sawa sawa. Hii unaweza mwambia kukatie, you know? Eh. Unaanza hata 350. You know? Unaanza hata 350, unasikia? Mahali mtafikishana, si ndio? Yeah. Wacha tuende mbele. So hapa tuko na another NZE KBF, white in color. Ina go for 570 as you can see, just in case you want this car, white in color.
Interior very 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 clean. Nimerudia tena, yani ndio uone venye iko. Very very clean car. Angalia. Ay, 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 ay. Very nice car. Very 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 nice car. Ina go for KK. Ni aje, ni aje? Niko fiti. So ina go for 570. Naweza sema it is a competitive price. 570. Gari iko sawa. Yeah? Let's say we negotiate hata 550 ama 540. You are good to go. Gari iko poa kabisa. Wacha tuendelee kutafuta more and more deals huku Jamhuri Car Bazaar. Hii ni Premio, Premio ni 1.4 na unaona ni KCV. By the way, that's one car pia huwa ina retain value. Unaona? Acha tuingie huko ndani ndani. So hapa tuko na Toyota 110 KAV. Ndizo hizi details. Bei ni 385, ameandika negotiable na namba yake ndio hiyo hapo chini 0725993650. Ndani inakaa hivi. Very nice. Mileage 162. Yeah. Hivyo ndio imeandikwa hapa. Msiseme ati hiyo ni mambo yangu. KK uko na mambo yako. Miguu zinakaa hivi. Not bad, not bad. Not bad. Gari iko sawa. Hii haina mambo mingi. Kama you are interested in this car. Ai, kwani kuna side iko na alloy rims na kuna side iko na steel rims. Unaona? So those are the things to negotiate with, you know? Yeah. Hey, hizo ndio vitu kidogo. Usiache gari juu ya rims. Unamwambia ni aje, but utanitolea kitu fulani, si ndio? Yeah. Acha tuende mbele. So hapa tuko na old shape Subaru Impreza KBU. A very nice car. Very very nice car. Kama unatambua hii gari, you know what it comes with. So uzuri wa hii ni automatic. Unaona venye ndani inakaa very very clean, hata huwezi sema ni hiyo mwaka. Wacha tuone hizi details. 1500 cc 0708 85 38 33. Hiyo ndio namba ya kupiga just in case you're interested. Huku kuna vumbi. Uwi. Kwani tuko Kitengela? Kuna vumbi sana. So gari from the outlook iko sawa. So you'll do the checks on the engine, uhakikishe iko sawa. Na gari iko poa. Yeah? Uzuri hizi gari you can modify to what you want them to be. Unaona? That is the one advantage ya hii. Kuna gari nimeona hapa iko na offset tires poa na ni Ractis. Kwani Ractis siku hizi zinakuwa modified? This is the first Ractis kuona iko na this kind of features, you know? So KCN maroon maroon hivi, dark maroon. Inakuja na offset tires ndizo hizo. Umeiona Ractis kama hii? Probably not, ndio? Very good. Wacha kwanza tuangalie details. So ina go for 580 ndizo hizo, na ndio hiyo namba 2019, eh? Year of manufacture 2019. We, ama ni 2010. 1300 cc. Wacha niulize mwaka. Yes bro, ni aje? Hiyo year of manufacture ni?
Aliandika vibaya, hiyo ya 206.
Oh, 206. Hey, imenishtua.
Aliandika sana new shape. Hii ni old shape.
So interior inakaa hivi, inakuja na leather seats, inakuja na system hapo, unaona aftermarket screen. Hii gari ameisuka vizuri. So with that price, mimi naweza sema hiyo ni deal. Hiyo naweza kuambia tu hivyo ni deal. With all these features, mpaka hizi za kukanyaga hizi inaitwa yeah, spoiler.
Iko na aftermarket a lot of things, unaona? This is a deal you should go with. Gari ni ya 206. Haya, piga hiyo namba, chukua hiyo gari. Acha tuone hii KCF with a load capacity of 450. Tuone ni pesa ngapi, si ndio? Namba ndio hii. Wacha tuone hii gari ni pesa ngapi. Gari ni 680. Way beyond our budget. Way beyond our budget. Yeah. So nimepatana na gari ya 280,000 Kenyan shilling. The cheapest today nimeona. Toyota AE91. This is a 1500 cc. Price ni 280. Nitakuwa na kuonyesha hadi namba. Kuna watu siku hizi wanaleta shida, KK unaficha namba kwa nini? But just in case hii gari iende, the owner ataishi kupigiwa even after gari imeenda. Anyways, I'm not complaining. Tires in good condition. Alloy rims, by the way, very nice. Yeah, I'll be showing details about the car shortly. Inakuja na fabric seat covers, very nice. Hizi ni aftermarket, yeah, na very unique. Mimi sijaiona kama hizi. Yeah. Haya, very big legroom. Even a bit taller person anaweza toshea. And then one thing imenifurahisha na hii gari, check it, door panels, very clean, very neat. Yeah, neat is the word. Mbele ndio hii. Inakuja na hii ni 4 speed. Yeah, hii ni 4 speed manual. Viti zinakaa hivi. Manual handle. Yeah, so ni gari simple. You can start life with this. Unaweza imodify mpaka venye unataka hii gari. This is the cheapest nimeona hii gari hapa Jamhuri Car Bazaar, AE91. Yeah. Yeah. Hii sio gari ya kuangalia mambo mengi. You just take it. Mali inahitaji unaipea. Mali inahitaji unaipea. Let's say umeinunua hata hiyo 260 ama 250. Iko uamue kuimod juu body iko sawa. Wacha tu niweke disclaimer, body iko sawa. You will not do anything on this car. Now, what else will you do in this car? Yeah, maybe some other things. Yeah, utaangalia tu kama engine iko poa and you take the car. Yeah. So hapa tumepatana another NZE. Hii ni KBC. Ukiangalia kwa bumper, tutaanza kuitolea makosa huku kwa bumper. Imegongwa gongwa kidogo. So hiyo ni first ish ish yenye utanegotiate nayo. Usiache gari juu ya vitu kama hizo. Haya. Gari ni 400K as you can see. Na ni 1500 cc. Ndani ni very clean as you can see. Very clean, automatic transmission, tires in good condition na ni alloy. Ni body tu utaifanyia some 1 2 3, you know? Na hiyo utanegotiate nayo, utamwambia ni aje nitolea body. Yeah? Yeah. Na uta nini? So inaweza kuambia hata uanze, mwambie ni aje mimi niko na 330, utachukua, and then from there mta agree. Sijasema gari ni hiyo bei, hata umeona imeandikwa bei gani, but mtu negotiate hivyo. You start low, you come, mna agree mali pamoja, si ndio? Yeah, usiache gari juu ya bei, ni kuagree tu. Haya, hapa tu nimepatana kawishi kingine kasafi kasafi bro. Hey, hata inakaa original paint bana. Hey. Ah, hii ni safi. Hii naye nimetii. Hii naye nimetii. Ah, gari safi. Gari safi. Hii nitakuwa nauliza ni pesa ngapi? Yes, habari ndugu. Oh, ile karatasi ndio natafuta. Hii gari ni safi. So ni 1800 cc. Bei ni 845 and I can tell you this price is worth it. Hii ni original paint yake. Hii ni original paint yake. Yeah.
So hii ni original paint yake na ni ya 2007. So just in case you're interested in this car, hiyo ndio bei. Lakini the owner is not that receptive. Ananiongelesha ni kaa hataki, lakini ni sawa. Kama gari imekufurahisha ni sawa. Hapa kuna old school fulani hivi. Unaona? KJ ameishughulikia, cheki venye inakaa safi. Eh? Unaona? Ndizo hizi details. With the 950 you can take this car. Gari safi sana. With the 950 you can take this car. Gari safi sana. Kama wewe ni mtu wa ma vintage, this is a car you should consider. Yeah? Sijui kama imefunguliwa tuone what this car is offering. Wacha tuone ndani. Ndani inakaa hivi. Automatic transmission. Yeah. Very nice wood finish. Hii ni wood finish. Key to start. Yeah. Ish, very nice. Leather seats. Very, very nice. Acha tu hapo. Ina lock kama G-Wagon. So big legroom as you can see. Na hey, how was this car maintained in this mint condition? Na venye hii gari ni ya kitambo, hii inataka kugongeshwa kidogo. So imagine hii gari ni ya 1997 na iko in this condition. Yeah? Imagine. Watu wanajua ku take care of their cars. So hapa tuko na another DX, KBJ, tires in good condition na ni alloy. Bei ni 390 na ni 1500 cc. So body naona ameishughulikia, tires ziko in good condition. Wacha tuone ndani venye iko, leather seat covers, automatic transmission. Very nice, very nice, very nice. Gari haina mambo mingi, angalia kama engine inafana, enda na gari. Gari ni 390. Negotiate, anza hata 350. Usikie mali mtafikishana. Leo ni less than 400. Yeah? Sijui kama hapa mbele tutapata another car with that budget. Leo naye nimewapea deals. Kama leo umekosa gari, mpaka gari ya 280 unapata leo. Hata nyinyi. Hebu mtume hapo ya chai kwa hiyo namba yenye inacheza cheza hapo chini. Leo mtume ya chai bwana. Tumeni ya chai. Wacha tuangalie hii IO inafikisha ngapi. IO hii ni 760. Yeah? Lakini tu assume gari ati juu ya bei maybe iko in perfect condition ukicompare na ile ingine. KBJ, acha tuangalie the outlook kwanza and then very good, very good, very good. Yeah, very good. All terrain tires. So this car is going for 760. Ndizo hizi details. Yeah. Just in case you're interested, chukua hii gari. Gari safi sana. Si nione ndani? Sawa. Acha niwaonyeshe ndani, muone venye inakaa. Ni gari safi. Cheki venye ni safi. Mpaka iko na sunroof hapo. Wow, very very nice, very very nice. Mileage yake ni ngapi?
Ile ndo najua. Acha nikuje.
Oh.
Unataka kuona engine?
Wacha tuone engine. Hii ni automatic na 4x4 yako ndio hii hapa. Naona 4 high, 4, 2 high. Mambo mingi. Kama unajua mambo na off-road, this is a car I can highly recommend. Na inakuja na tires pia za hizo conditions. Yeah, ndio hii engine yako, very clean, very mint. Wow. Very, very, very clean. Very, very clean. So just in case you're interested, call the number yenye nimewaonyesha 0729293649 na uchukue gari. Best price unaweza peana nayo ni ngapi?
Ile ndio mwenyewe.
Oh, ule ndo mwenyewe. Sawa. Lakini you can call, you negotiate mpaka mahali mtasikizana. Unaweza anza hata 700 usikie mahali mtafikishana. Sijasema bei ni hiyo, but you can start there. Tuone hii Mazda Tribute.
Hii sijaiona bwana. Hii sijaiona. Tribute. Acha tuone Tribute inafikisha ngapi. Tribute ni ya 630. Very, hii ni gari unique. Mimi sijaisikia gari inaitwa hivyo. Yeah. So ina cost 630, ndizo hizo details. Na ni 2400 cc. Yeah, iko sawa. Iko sawa. Just in case unataka Tribute. Iko na off-road capabilities. So iko na off-road capabilities, so don't undermine it. You know, ni gari iko sawa, iko sawa. Hata wacha tuone ndani. Wacha tuone ndani, tuone inakaa aje. Inakuja na leather seats kwanza. Inakuja na table ndio hii. Inakuja na storage places. Big legroom as you can see, big boot space. Mbele inakaa hivi. Unaona? Wow, very nice, very nice. Just in case you're interested, call the number na uchukue hii gari. Mazda Tribute. Kama unaijua, call na uchukue hii gari, si ndio? 2400 cc. Siku hizi nimesikia ati Suzuki Alto ati inaitwa Sharpener. Ai, yenyewe surely, yenyewe hata kama mnakaona ni kadogo hivi. Na venye kanapea watu mamilioni hii town, haka kagari ati mnakaita Sharpener. Anyways, hii ni KDE, inakuja na offset tires, inakuja na plastic body kit. Yeah. Acha tuone kana cost pesa ngapi haka kagari. Ni 550. Bei yake ni 550. Yeah. Ni 550 ama 5. Yeah, mimi naona ameandika 550. Yeah. So KDE. Very nice, very nice car. As you can see, na hizo with those features ni 550 gari. Hey, call the number. Naona amelock. Otherwise naangalia ndani 650 cc. But wacha nikwambie, usidharau haka kagari ati ni kadogo. Ukiweka kwa Bolt ama Uber ama Little Cab, ndio utajua how much this car is making people in this town. Mtu anakuwa na hii kwa less than 2 years ashanunua ingine juu inamletea profit, especially ikiwa yako, sio ati umeajiriwa. Ikiwa yako na unajifanyia hiyo Uber, unakuta unapata do most sana, do most sana. Yeah? Yeah. So hiyo gari ni 550. Acha tuone hii Mazda inaitwa aje? Bongo, Mazda Bongo. Yeah, ni pesa ngapi? Si ndio? Hii ni grey, grey in color. Imetolewa details. Hii ni kaa imeenda. Yeah. Sawa, hapa tuko na Lancer. Lancer less than 450. Hii gari unaenda nayo. Less than 450. Less than 450 unaenda na hii gari. Eh? Tires in good condition first of all. It has been repainted. Viti in perfect condition. Mbele inakaa hivi as you can see. Unaona penye ni safi hivyo. Hivyo ndio iko. Sasa toka kwa video kuja reality. Hivyo ndio iko. So this car is going for 450. Just in case you're interested, ni 1500 cc. Contact the owner. Na the owner is very receptive. Very very clean car. Naweza sema hivyo. Naweza sema hivyo. Yeah, wacha tuende. So hapa nimepatana na a very clean Toyota Impreza KBV. Ni so clean that hata ukiambiwa hiyo bei yake you will not need to negotiate. Unaiona? Very very clean. Very very clean. Sijui kama iko open. Ah, it is open. Very very clean. Look at it. Look at it. Very very clean. Na ni original Subaru. What I mean by original Subaru ni frameless door. Najua after Toyota ili get some share kwa hiyo kampuni, siku hizi tu ni maframe, inakuja tu na maframe. Ndio hiyo namba hapo. 725, a very clean car, new tires, everything is new. Yeah? Chukua hii gari. Wacha huku, kwani tuko Kitengela. Yeah. Wacha tuingie Acha tuingie ndani. Twende kona gani? Twende kona gani? By the way, hapa tuko na Honda Fit non-hybrid KDC blue in color. These are the kind of colors I love, you know? Not the usual black, white, silver. No. So this is a car naipenda tu, tires in good condition. Ndani inakaa hivi, very clean and very spacious. Check your legroom, check your boot space, very very decent, very very decent. Mbele inakaa hivyo, very clean, no, haina mambo mingi. So how much is this car going for? You know, kuna mtu tu atakuwa interested. It is not within our budget, but ina go for 980. Naweza kuambia anza kunegotiate from 900 or 850, usikie mali mtafikishana. The same number plate. Wacha tuone gani bei yake iko more favorable. Unaona? Hii ni Vitz, Toyota Vitz, alloy rims, but that one looks in good condition than this. Unaona? It looks in good condition than this. So price ya hii ni 730. You can see the difference. Hii ni 1000 cc. Yeah. Ndani hii inakaa hivi. Leather seat covers. Pia hii iko sawa. Mi naweza prefer hii than, lakini hii iko clean. Hii iko clean. Hata tukisema mambo mingi, si tuone hii ingine ina cost ngapi? Hii ni old shape. Hiyo yenye tumetoka kumulika ni new shape. Hii ni old shape. Hii ni KCE, metallic silver in color. Yeah. Tires in good condition. Naiona. Very good. So this one is going for 590, that's like 600. Lakini body utashughulikia. So ukiona vitu kama hizi, sio ati uache gari juu ya vitu kama hizo. Namwambia ni aje, mimi nitaenda kujirepaintia body yote, utanikatia pesa fulani. You know? Wacha tuone ndani venye iko. Inakaa hivi. Ni clean, ni clean fabric seats. Iko sawa. Iko clean, iko clean. Yeah. So hii ni 1.2 Noah 1.2 1.25. Ndizo hizo details just in case you're interested in a Noah. Leo tu ni random. Hata sasa nimeacha kuangalia bei. Hii ni 7 seater high roof na iko na screen pale. Body in good condition. Yeah. Iko sawa. Nimekutana hapa na Nissan with offset tires. Sijui kwani ametoa details. Ametoa details. So it looks good but no details. Haya. So imagine with 700K you can get this Alto. You know, a KDW Alto at only 700,000. Now you can negotiate. You know, hii ni gari poa. Hii ni gari poa ya biashara. Viti ni fabric as you can see, very spacious. Hii ni gari ya kazi, sio gari ya starehe. Ndizo hizi details just in case you're interested. 650 cc. Yeah, very nice, very nice, very nice. You can contact the number. Yeah. Huku magari ni mingi. Huku magari ni mingi. From pickups, from how much does this go for? Hii ni Honda Fit, old shape, KCL, white in color. It is only going for 580. Ndizo hizo details. 1300 cc. Alloy rims inakuja na spoiler. By the way, spoiler ina give a kijana look, you know, haipei ile look ya kitambo. So Hata sitafungua. Ndani ni fabric as you can see. Very very clean. Sawa, 580 you have this Honda Fit. Ya uta test drive uone venye iko na yeah, you do your thing. Wacha tuende hapa mbele. Ndio kale kashapena. Haya, hiyo ni lori, nimeongea story yake. You can go to that video and check the video for lorries, nikicompare na pickup, and everything has a thing to offer, si ndio? Yeah. Ni wakati wa kufunga funga. Hope. Haya, hii ni Tiida. Hii ni Tiida sedan. What I mean by sedan ni saloon car, metallic silver. Acha tuone ina cost ngapi. Yeah. KCE. It is costing 490. Ndizo hizo details. 490. 490. Wacha tuone ndani. Hiyo uta negotiate. Aya, imefungwa. Ndani inakaa hivyo. Clean fabric seats. Yeah. Wacha tuendelee. Tuendelee. Mambo ni mengi. So hapa tuko na Mark X KBV. Hii inakuwa 2500 cc. Hii sio ya mtu wa kulia lia mafuta. Inakuja na offset tires. Cheki venye zinakaa smart. Eh? Wow, very nice. Inakuja na parking sensor. Yeah. Very nice. Very nice. Very nice. Acha tuone bei ya hii gari. Ni pesa ngapi? Unaiona KBV. Very nice, very nice. It is going for 740. Ndizo hizo details. Ameandika one owner. Inakaa hivi. Yaani kutoka iingie Kenya imekuwa tu na mtu mmoja. 740. So just in case you're interested in this car, contact the owner na hii gari utaipata. So hapa tuko na Toyota Ist old shape. Ndizo hizo details just in case you're interested. 1300 cc. Bei ni 525, but najua you can find it even way less than 500. Naweza anza hata 570 usikie mahali mtafikishana. Red in color. I can see it has been repainted. Yeah. Sijui kama naona amefunga, so will not be able to look at it. Yeah, wacha tuingie ndani tuone more and more cars. Yeah. So hapa tuko na Honda Fit old shape, green, green in color, in luminous green. Yeah. So it is going for 650. Ndizo hizo details. Ni 1500 cc. Ni ya mwaka gani? Ni ya 2012. Not that bad for that price. It's good, it's good, it's good. Very good, very good, very good, very good. But mbele nimeona some ish ish mahali kama huku. Sijui kama imeigonga kitu. You'll do your checks. Interior iko clean. I won't lie. Interior iko clean, but mbele you'll do your checks. Amefunga mlango, so you'll do your checks. That's all I can say. Do your checks. Angalia kama gari iko sawa. Chukua gari. Yeah. Acha tuangalie gari zingine hapa mbele. Hapa tuko na Lancer. Lancer KBZ. Unaona? So hii ni 1500 cc. Namba ndio hapo chini. Na bei ni 470. So you can negotiate more on this car. You know, you can negotiate more. Me, I think it's lesser than that in terms of price. Ndani inakaa hivi. Very clean. By the way, anaweza kuwa na user juu. Ndani iko chonjo sana. Iko very clean. I can't say anything bad about the car. You know? Yeah. Wewe angalia gari venye iko, chukua gari. So hapa tuko na Toyota 110. Hii ni Sprinter. Toyota Sprinter. It is going for 365. Yeah, inakaa hivi. Hii ni Toyota Sprinter, inakaa tu 110, ndio maana nime iconfuse.
Yeah, ndizo hizi details. 365 na ni 1500 cc, namba ndio hiyo. A very very nice car. Unaona? Lakini kwa taa hapo nikaa iliguswa kidogo, but you'll negotiate. Sio ati tunaacha gari juu ya kitu kidogo. Tuna negotiate nayo, you go with the car, you furahia. You know? Hakuna kitu kwa gari iwezi tengenezeka. Hapo naona ish ish. Iko sawa. We negotiate. Hiyo hata akikupea na 300 si iko sawa? Hiyo ingine utajitengenezea kidogo. Hapa tuko na Toyota Belta KCM, na from the look of things very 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 clean. Very very clean. Very very clean. Hata bei yenye ameweka, it can tell you more. Unaona? Ni 1300 cc of manufacture 2011. Angalia tu ndani. Very very clean. Unaona hata nyuma. Very very clean. Hii nimeiapprove. If you have that 700 call. Ukimkujia na 700 hivi cash. Mimi najua anaweza chukua, you know? Yeah. So Mazda Demio KDB. Hey. Hata nasikia nimechoka. Hebu kwa hiyo namba mnaona hapo chini mnunue maji. I feel tired by the way. Naona it has been repainted upande wa mbele ni kama imegonga kitu. What I mean by that, unaona hapa. Hata unaona cracks za rangi hapa. So hata tu nikupee details, utakuja uiangalie, uone kama utanunua ama utawacha. Ama ni accident car, lakini inakaa imegonga kitu mbele. Si hiyo tuache, si nimewaonyesha hata deals kali kali than that. So that's it guys. I've come to the end of the video. Hata kumeanza kuwa na giza. Hata kumeanza kuwa na giza. Just in case hujapata gari yenye ulikuwa unataka, andika hapo kwa comment section, ndio next time nilete, si ndio? Andika hapo kwa comment section gari gani unataka na budget yako, na kama hujafurahia na kitu andika hapo kwa comment. Mi huwa nasoma comment sana. Andika hapo kwa comment, give this video a like na make sure umesubscribe. Tuonane kwa the next video. Yeah,